Napenda mziki, endelea. Nipo na sikati tamaa, endelea. Tangu zamani ninapenda mziki, endelea. Hadi mwisho na sichoki jamaa, endelea. Tangu zamani ninapenda mziki, endelea. Nipo na sikati tamaa, endelea. Tangu zamani ninapenda.
Endelea remix ndo kama inapiga hivi, anything ambayo unafanya town, endelea kabisa, don't stop kabisa bana. Kipindi nampiga na Paty Ropasa, Baba Koku mjini wanamuita Twiga Mtoto siku hizi. Napiga story kwenye season ya kwanza ya Fiesta, akasema kwamba Kalo kabisa ndo angependa kufanya naye video, Ihaji ndo angependa kabisa kufanya naye audio. Aliendelea kabisa, akaendelea kabisa mpaka Koku ndo hapa imefanywa na Ihaji Medit, afu kama Kalo ndo kama imefanya video. Moja kati ya videos ambazo ni kubwa kabisa town right now, investment nzuri, video nzuri, ina deserve kupata ile views ambayo imepata YouTube na zaidi ya hiyo. Ladies and gentlemen, weka ngumi juu, niko na mwanetu kabisa in the building. Tarehe fulani amazing, tarehe 15 mwezi wa 7, 1 to 6 PM. Mjomba, vipi bana?
Yeah. Eba safi.
Ehe, inakuwaje?
Niambie.
Hali kibegi tu bado yani.
Niko safi sana.
Bado tunaendelea yani.
Hatuachi.
Baba Koku, mama Koku na Koku wako sawa.
Wako poa, wako poa.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Nimefurahi kukuona tena bana.
Bana, nashukuru sana.
Ehe. Ndio hapa tumekuwa na record jana number 2, last week on Friday number 2 kwenye Crazy Friday, ile countdown ile yani.
Wow.
Nyota kanipigia simu akaniambia mimi naona pata na nitoa kwa number 1. Nikamwambia ni kweli anakutoa.
Ai, inapendeza sana.
Naona na nusu. Ngoma imeenda kabisa, watu wameipokea kabisa mtaani.
Naam.
Nini kabisa ni siri hii yote yani? Nimeona video kwenye Instagram yako watoto wanaimba line by line yani.
Yeah. Yeah.
Aha.
Unajua mimi ninapofanya ngoma huwa nahakikisha kwamba ni ngoma ambao hata ukisikiliza kwa mara ya kwanza lazima kuna line utashika. Kwa hiyo watoto kushika ile ngoma ni ngoma yani ile ni ngoma yao wanaimba sana pale.
Aha. Ni ngoma yao kabisa yani. Pale ilikuwa wapi pale?
Kwa ni pale ni maskani na kitaa pale.
Maskani. Sema mbona una chill. Kitatu yani, watoto mtaani wanaelewa wewe ni msanii mkubwa by the way.
Wanaelewa.
And you're a big artist. That's what it is bana.
Yeah.
Kutoka pande za Migori,
Yeah. Migi.
pande za Sirare, Hispania pale, boda, kukaa boda kabisa mpaka saizi uko town, unaishi town.
Hispania border. Yeah. Yeah.
Sio mbaya. Koku tuko nayo, mafanikio yamekuwa makubwa kabisa town.
Yeah.
Na naamini bado inakuja kupenya zaidi before tuende kwenye project nyingine.
Yeah.
Is it kuna possibility yote utoe record nyingine this year ama utaache hii hapa iende tu?
Na mpango wa kufanya ngoma nyingine kabla mwaka unaisha, kabla mwaka uishe tutakuwa na ngoma nyingine mtaani bado.
Ehe. Ehe. Another one.
Yeah.
Itakuwa bado Haji, bado Johnson.
Unajua sasa hivi nitaangalia kitu kingine pia, au naweza nikarudi pia kwa Ihaji tukafanya kazi nyingine, au nikaenda kwa jamaa mwingine pia, hata hapa Nakuru naweza nikapiga tena mtu mwingine.
Ehe. Okay. Ehe. Ehe. Unaweza ukapiga na mtu mwingine ikaenda sawa.
Yeah.
Sio mbaya. Wale wasanii ambao wako town, wako Nakuru saizi, wale ma stakeholders kwenye game ambao wame appreciate Koku tangia inatoka, nataka unipe kama watatu ama wanne.
Mtaani hapa ni watu wengi, ni wasanii wengi sana.
Aha.
Kwa mfano kama Gabiro.
Yeah. Gabiro, yeah.
Gabiro amekubali na kuna Bella Bella.
Aha. Bella B, Bella Bella. Aha.
Yeah, hao ni watu ambao nani wengi ambao wamekubali, sema wengine hawajasema, lakini kimya kimya tu tunasonga.
Aha. Kimya kimya tu kazi inaenda yani.
Kazi inaenda.
Chiliboy yuko wapi?
Chitiboy ameenda kwenye mihangaiko, kwenye mambo fulani, si unajua.
Aha. Kwaga busy huyo jamaa sana.
Sana sana.
Sio mbaya kabisa. Karibu kwenye kipindi. Instagram yako ipi, YouTube yani?
Yeah, nashukuru sana.
Aha. YouTube yako ni gani? Instagram, you know, hizo handles twende tu kabisa.
Ni Paty Ropasa, unaandika tu Paty Ropasa Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, Paty Ropasa, yani P A T Y R O P A S A.
Aha. Okay. Paty Ropasa. Aha. Mhm.
Yeah, Paty Ropasa.
Nice kabisa bana, Paty Ropasa is in the building, award winning record kabisa, record kubwa kabisa town. Maswali kwake zije kupitia 0725644653, hapo utaziangalia mwanzo mwisho. Of course, enda kwenye YouTube channel yake right now, Paty Ropasa. Kama kuna kitu ungependa kuuliza kuhusiana na video yake, yani video ya Koku, mimi nataka ufanye hivi sasa, enda kwenye YouTube saizi, angalia video venye tunaongea saizi, afu ukiona kitu kama imekushtua kwenye video, imependeza, umuulize kabisa kabisa. Zaidi tukue pale, you know, Paty Ropasa, Paty afu Ropasa, ama ukisearch Paty Ropasa tu video yenyewe itakuja. Koku mpaka saizi 13,650 views, na mimi nitafanya zaidi hii. Kuna maswali mengi kabisa unaweza ukaona kwenye video, inabidi umeangalia video kwanza. Tusikize audio ya Koku, turudi tuanze sasa exclusive mzee.
Made it.
Caleb Koyo on Fiesta Afrika. This is the sound of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out. We got a great show coming your way today. Hey, everybody! This is 99.0.
That's right bana. Hapa 99.0 FM, of course, umesikiza Koku already. Pati, kuna sehemu unasema nyonga mkaliaini, ebu nipe hiyo line tena ni. Nyonga mkaliaini nini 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 nini?
Ukilala unasinzia na mimi, chakula kishuki bila mimi, nyonga mkali aini, navyonipeti ni siri ya ndani.
Aha. Nyonga mkaliaini inamaanisha nini hapa yani?
Mau.
Nimesikia hiyo phrase by the way mara nyingi kabisa mtaani yani.
Yeah.
Aha.
Unajua nyonga mkaliaini ni mwanamke
Aha.
mwenye kiuno kizuri. Kwa yeah.
Yenye kiuno kizuri. Aha.
Yaani nyonga mkaliaini huwezi kumwambia mwanamke ambaye kidogo
Aha.
kiuno chake hakijakaa vizuri, lakini ukiona mwanamke kiuno kizuri, kiuno kiko fit, huyo ndo tunaita nyonga mkaliaini.
Aha. Okay. Unamuita nyonga mkaliaini.
Nyonga mkaliaini.
Katika uandishi hivi yani environment gani ambayo inakupa freedom kabisa ya kufunguka akili, kukuwa na akili safi kabisa ya kuandika?
Yeah. Yaani wakati simu imezima au wakati siangalii TV wala kufanya kazi yoyote.
Aha.
Yaani hapo ndo nafanya kazi.
Ndio unaandika sana sana.
Yeah. Sana sana wakati simu imezima huwa napata vitu vingi sana vya kuandika.
Unapata vitu vingi.
Yeah.
Sio mbaya kabisa. Let me see a couple of messages right now. Vipi Ropasa, Koku, ngoma kali, alafu video safi. Maana ya Koku ni nini? Tulishaongelea lakini unaweza mwambia maana ya Koku ni nini?
Koku ni jina, Koku ni jina la kike.
Aha. Okay.
Kwa Koku hapo kwenye Koku imetumika kwenye video imetumika, kwenye hiyo nyimbo imetumika kama jina la mtoto. Imechukua nafasi ya mtoto. Kwa hiyo Koku ni jina la mtu, jina la msichana.
Okay.
Yeah.
Ni jina la msichana. Ukisema baba Koku, mama Koku, kwenye description, kwenye description ya YouTube pia niko huko pia right now.
Kama kitu kama hicho. Yeah.
Nasema Koku is a love song that explains how a man feels when he finds a woman that makes him forget about his previous heartbreaks.
Yeah.
Koku is the name of two lovers, unasema hivyo.
Yeah.
And that's a good song. Na ukifika kwenye hii level hapa itaturegesha one more time kwenye Shabiki.
Yeah. Yeah.
Shabiki ni ule mtoto ambaye ulikuwa unafikiria ni shabiki wako, kumbe sio.
Kumbe yeah, makunyanzi
Ehe. So kama ilikupeleka kwenye zone tofauti kabisa Koku, umepata mtoto ambao ni shabiki yako kweli yani. Sasa unauliza mama, nipe jina kabisa nimpe.
sana. Nimpe, maana huyo ndo pacha tunafanana.
Ushakaa na mtu kwenye mahusiano mpaka mkaanza kufanana yani?
Kuna muda unafika mpaka unaona kabisa huyu mbona ni mtu ambaye nimekuwa nikihangaika kumtafuta siku nyingi sana.
Ehe. Okay. Ehe.
Kwa hiyo mnakuwa mnafanana, yani kila akifanya kitu unaona kwa kama mbona huyu mbona tunafanana zaidi.
Anafanya kama mimi tu.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Sio mbaya. So Shabiki, zile moods ambazo zilikuwa kwenye Shabiki zimechange kabisa kwenye Koku.
Yeah.
Na bado of course expression ya Shabiki ilikuwa ni Spinners na ya Reader Media.
Yeah. Yeah.
Pia ilikuwa video nzuri, ilikuwa audio nzuri.
Yeah.
Naongea na Gabiro about this record juzi, I think about kipindi Koku imetoka.
Yeah.
Ndio akaenda kwenye channel yako akaona hii pia ni alipenda kabisa pia hii by the way Shabiki.
Ndio. Yeah.
Akasema ukijana amekuwa wapi kabisa mtaani.
Gabiro kwanza alinipigia simu, alafu kwanza alicomment kwenye video, alafu akanipigia simu akaniambia bro uko vizuri, alinipongeza.
Ehe. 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 Ehe.
Yeah, na nilifurahi sana kwa kweli.
Nini imefanya ukachukua muda kabisa ndo uanze kueleweka yani?
Sasa hivi kwenye ngoma toka imetoka
Ehe.
kuna vitu vingi sana nimejifunza.
Ehe.
Kwanza yani vitu vingi sana. Hakuna nyimbo imenifunza zaidi ya hii kama hii hapa.
Kama hii hapa.
Yani ngoma imenifundisha vitu vingi sana.
Ehe. Ehe. Sio mbaya.
Oh.
One year ago Shabiki ilikuwa na 649 views.
Yeah.
One year ago.
Yeah.
2 months ago umefanya Koku, Koku imepiga 1351 mpaka saizi tunaongea.
Yeah.
Hiyo ni plus 13,000.
Yeah.
By the way ni plus 13,000. Nini imekuwa tofauti yani? Mbona ile haikupata hii hapa? Nguvu gani hukuwekea Shabiki?
Kwanza unajua Koku ni ngoma ambayo nimeinvest sana yani.
Umeweka investment kubwa sana huko.
Yeah. Kwa hiyo ni ngoma ambayo naitegemea pia ilete vitu fulani, ilete chakula mezani.
Okay. Aha. Leke chakula nini?
Unaona bwana. Lakini Shabiki nilikuwa ndo ngoma yangu ya kwanza, hapo sikuwa najua hata namna ya kupush vitu kama hivyo.
Aha. Aha.
Lakini hii hapa ya sasa kama sasa hivi hapa angalau najua jua kidogo kidogo namna ya kupush push ngoma inaenda.
Hujui siri za mziki nini? Okay. Aha.
Ndio bwana.
So umefunguka zaidi yani.
Yeah.
Unaelewa mambo mengi. Of course kwenye bio zako za Instagram, social network pia unajidescribe kama actor, dancer, mambo mengi kabisa mtaani.
Yeah. Yeah.
Of course ni story ambayo pia tunaweza ilink na wasanii wengi. Shetta ni dancer mzuri sana by the way.
Yeah.
Away from kuwa anaimba, anafanya mambo yake.
Yeah.
Wasanii wengi kabisa wana dance mtaani.
Yeah.
Wasanii wengi kabisa pia wanajiongeza kwa kuact.
Yeah.
Rabbit ana act, ako kwenye series nyingi tumeona kabisa mtaani.
Yeah.
Is it gani ilikuja kwanza? Na kipindi gani saizi ukipigiwa simu kuna movie unafaa uingie hapo ufanye story, unaingia tu fresh?
Mimi kwenye movie siwezi fanya serious. Nitafanya comedy. Yaani hapo
Utafanya
nifanya comedy.
ikuwe tu ikuwe kama comedy tu, isikuwe serious yani.
Comedy mimi nayefanya, lakini serious kwa kweli sijawahi kuwa na wazo hilo. Yeah.
Okay, hujai fikiria kama utaingia kule kudance? Sijaona video yako ukiwa una dance pia.
Kuna siku moja nitakuja kufanya video ya kudance na itakuja kuonekana kwa hiyo jamani mbaya zaidi.
I can't wait, man. Noma kweli, sio mbaya.
Yeah.
Koku Ndoi hapa, of course this month pia ilikuwa birthday yako. Ilikuwa June ama 29th ama 20th?
Ilikuwa June 20. 20th. Yeah.
20th ilikuwa birthday yako.
Yeah.
Ni nini kabisa uli realize hiyo siku ambayo ulikuwa una celebrate birthday?
Kwanza hiyo siku da, yani unajua sikuiweka wazi. Yaani hiyo siku sikuiweka wazi. Niliambia watu baada ya siku imeisha.
Okay.
Ndio nikaambia wewe, unajua jana ilikuwa birthday yangu. Ndio, mbona hujatuambia? Unajua kuna washikaji pale
Mbona haukuweka wazi yani?
wanataka tu wakuloweshe, yani wapo tu tayari, yani wakwambia wapo tayari, yani tarehe 15 wameshachota maji.
Wako kwenye mitungi nini?
Kwa mimi nimewaambia baadaye kwamba birthday yangu ilikuwa jana, basi subiri next year tena. Yeah, kwa hiyo haikuwa na vitu vingi, haikuwa na vitu vingi sana.
Wasubiri next year. Kipindi inafika midnight kabisa, unajua nao hii ni mwaka mpya kabisa, nini kabisa ulifikiria nataka kufanya hii hapa, hii hapa, hii hapa iende sawa?
Yani kwanza inafika ile saa 6 ndo unaanza kuomba. Yani hakuna kitu kizuri zaidi ya Mungu amekufikisha miaka yote hiyo. Miaka 59 unajua sasa hivi.
Okay. 59.
Alafu mwisho wa siku inafika siku kama hiyo ndo unaendelea kucelebrate, unafanya vitu vingine unamsahau. Kwa mimi kitu cha kwanza huwa naomba kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, namuomba afungue milango zaidi na mambo yangu yaende vizuri.
Namsahau. Okay. Yaende vizuri. So this year, yani this year tuko na, of course tuko na one year ambayo itapeleka watu kwa birthday yako ambayo iko next.
Yeah, hicho tu ndio.
Afu pia tuko na miezi kama mingapi saizi?
Yeah.
Kama mitano hivi mwaka uishe.
Yeah, imwe kuisha.
Nini inatokea hapa kati ya mwaka kuisha na birthday yako nyingine?
Katikati hapa kuna ngoma kama mbili. Mimi naona tu video kama mbili kali vibaya. Video kubwa kama mbili, yeah.
Video kubwa kama mbili. Haina noma kabisa. Inabidi twende kwenye zone zingine amazing.
Yeah.
Video kama mbili hizi within this year.
Yani this year kuna video, alafu tena kabla birthday yangu, kabla mwezi wa 6 kuna video.
Kuna project nyingine tena.
Yeah.
Sio mbaya kabisa. Tuingie kwenye video kidogo alafu turudi kuangalia mastori zingine zaidi ambazo zipo town. Of course we talked about the video already kipindi tuna launch.
Yeah.
Kipindi tuna launch pia remember kulikuwa na Skyma mwanetu kabisa, pia King of the City pia alikuwa around around.
Yeah. Nyota, yeah.
Ulituambia experience ya kuingia kwenye booth ya kufanya video pia na Kyalo around around.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo vitu zote, idea za kufanya video pia ulituambia ilikujaje.
Ndio.
Mei tarehe 9 ndo kama ilitoka.
Yeah.
Kwenye title za video kwenye YouTube pia umeweka hiyo date yani.
Yeah.
Umeweka ndo usisahau ama
Nisije nikasahau, yani unaishi hapo kwa sababu usije ukachanganya. Hii video imemaliza miezi 6, kumbe ni mwaka mzima umeisha. Kwa hiyo unakuwa unaangalia tarehe. Hiyo tarehe inanisaidia kuangalia nimefika wapi na nisije nikachanganya.
Okay. Ile kuona venye ngoma inaenda.
Ina grow vipi ya.
Kwenye YouTube swala Gabiro mtu necessary ndo anasema go take this space before someone grabs it illegally.
Yeah. Yeah.
Ana feel kama kuna space fulani ambayo imekuwa gap for a long time, umekuja ukaichukua ukaifill, wewe pia una feel hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, unajua mtu akikwambia hivyo huwa ameona kitu.
Amenoa kitu yeah.
Na mimi huwa napenda kuwapa watu nafasi waone kitu kwangu kuliko mimi mwenyewe nijiangalilie niseme oh, mimi ni mtu fulani afu mwisho wa siku kumbe hata sifai.
Okay. Ujisemee so ufai.
Kwa hiyo mtu akiona kitu kwangu na ni vizuri mtu akiona kitu ana appreciate, anakuambia unajua.
Ana appreciate. Okay.
Unaona bwana. Kwa hiyo Gabiro aliona na aka comment, akaona ni bora comment. Nilifurahi kuona hivyo. Yeah.
King of the City pia alisema hii ni zaidi ya noma, kila kitu kiko pale, chafa beat, vocal na video, yani iko kamiligado.
Yeah.
Yani pongezi sana kwa bonge la zigo hapa.
Yeah.
Mwanetu bado mmesema mwezi ingia studio na King of the City.
Nyota mipango inaiva. Wewe Nyota Mambo yanakuja, mambo
Pengine mkafanya remix ya Koku hii baadaye baadaye though. Saizi haifai remix bado, hii ni kubwa bado hii.
baadaye. Bado hii ngoma bado ni kubwa, inahitaji kama miezi 6 hivi mbele.
Miezi 6 hivi kaa.
Yeah.
Of course DJ Shaza amesema Nakuru's biggest talent.
Yeah.
Unafilaje? I think uko kwenye level za kuitwa msanii mkubwa Nakuru saizi. Ukiona video ambazo zipo, kwanza video yako ni moja kati ya video ambazo ziko na views nyingi kabisa YouTube.
Yeah.
Iko na quality nzuri ya audio, quality nzuri ya video.
Yeah.
Una feel una deserve saizi kuitwa msanii mkubwa kabisa Nakuru, moja kati ya wasanii wakubwa kabisa town.
Kuitwa msanii mkubwa bado. Unajua kuna wasanii wamekuwa hapa miaka 10 bwana. Wamefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi bado uniite msanii mkubwa Nakuru, bado hujafika hiyo nafasi bado.
Hujafika hiyo nafasi.
Itafika yenyewe, yani itakuwa inajulikana tu huyu jamani mkubwa.
Una feel ni nini unafaa uongeze hapo ndo sasa ufike hizo level yani?
Yeah. Nafaa kufanya nyimbo nyingi zaidi. Nafaa kufanya kazi nyingi, nafaa kufanya vitu vikubwa yani zaidi ambavyo nimepanga.
Okay. Vikubwa zaidi ya hapa.
Yeah, zaidi ya hivyo.
Nice.
Yeah.
Ama kuna comment ambayo lazima tuangalie.
Yeah.
Zakaya alisema great hit, I'm in love with your voice, sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Yeah.
Wewe kuja na sauti nzuri na kuja sababu gani? Waga una train, waga unafanya nini ku maintain vocal zako? Sababu kwenye Shabiki bado ulikuwa poa tu.
Yeah.
Hapa hapa bado una maintain bado yani.
Kwenye vocals kwamba mimi kwanza huwa sipati muda mzuri wa kutrain, wa kufanya mazoezi. Hicho ndio kitu ambacho nawaza sana, siku nikipata muda itakuwaje. Sababu muda mwingi huwa niko kazini na huwa napata muda mfupi sana kwenye muziki, lakini na make sure muda huo ambao nimeupata na utendea haki.
Unautumia vizuri.
Yeah, nautumia vizuri.
Kuna umuhimu gani kwa msanii kuensure kwamba ako poa kivocal yani, na nini anafaa kule kivipi? Unajua kuna chakula inaweza haribu sauti yako tu dakika 0 imeenda.
Yeah, ni kweli. Kwa mfano maji baridi sana huwa yanaharibu kwa imani tu, lakini ya maji baridi huwa yanaharibu.
Na maji baridi sana.
Hata mimi huwa naepuka sana maji baridi wakati naenda kwenye boot.
Okay. Kwenye booth.
Huwa naogopa sana maji baridi, siwezi kunywa maji baridi. Alafu na vyakula vingine kama sukari sukari hizi huwa zinaharibu sana. Soda soda hizi huwa zinaharibu.
Soda soda, Fanta Fanta.
Yeah, lakini tunakunywa tu kwa sababu inabidi ya.
Tunaishi town. Sio mbaya bana. Niaje Koyo, ni Jose msanii hope uko poa long time. Nimekuwa maziara but nimeback. Gotea msanii mwambie ako top kabisa. Nimebonga na Dan akanishow, jamani, jamani kana anatuambia message zake za ndani. I think alikuwa na text mtu wake akasahau ikakuja hivi hivi.
Yeah.
Paty Ropasa, hebu niambie ukweli tena. We ni wa TZ Costa Manakuru. Mwanzo mashairi yako na kuongea kwako freshi sana. Ongoma anasema hivyo. Kuna mistari kwa ngoma ya Nyota, you know, wa TZ ama ni wa nini nini?
Yeah. Unajua na ngoja nimjibu huyo. Mimi nimezaliwa Hispania kama nilivyotangulia kusema, lakini nimekuwa Tanzania kwa muda mrefu sana. Nimekaa Tanzania kwa muda mrefu, lakini sijawahi kufika Mombasa mimi ninavyosema hivi. Sijawahi kufika Mombasa.
Hujafika Mombasa, umefika Tanzania tu.
Kwa hata Tanzania nimekaa sana. Na Nakuru pia nimekaa. Kwa hiyo hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani, kule pia ni nyumbani.
Yeah, pia kweli nyumbani.
So kuna influence ambayo imetoka pale, Tanzania, alafu kuna sasa unakuru sasa upapa.
Yeah. Yeah. Kwa na Utanzania kidogo, Nakuru kidogo, Migori kidogo, unachanganya unapata zombi.
Definitely nipe record nyingine ambayo tunafaa kupress right now. Mko na feel kama to refresh na watu before Koku ikuje, kulikuwa na nini? Afikira shabiki itapendeza ama nini?
Shabiki, hebu gonga shabiki.
Hebu tuangalie kama shabiki bado tuko nao. Koku utakuja naye mtaani lini sasa yani? Tumuone yani, tupige naye story hata yeye. Sio mbaya, shabiki ndio hapa, kipindi bado Koku haiko kabisa, kulikuwa na shabiki. Chukua hii hapa, tukirudi one more time, tuko na watu kabisa wengi kulink up na wao kuhusiana na hii record ya Koku, na zaidi kabisa pia nachukua reaction zako ambazo zipo town kwenye social network around. Paty Ropasa na Vice President, shabiki wangu.